Nataka niingie kwa Injili. Bwana asifiwe. Are you okay? Praise God. Are you okay? Uko tayari kusikia? Uko tayari kusikia? Fungua kitabu cha Warumi 7. Wakorintho 7. Second Corinthians chapter 2. Nataka kuhubiri dakika 10 na ngapi? 18. Saa 9 kamili tunatoa na tunaomba tunatoka. Nani ako nayo? Second Corinthians chapter 7. Wakorintho wa pili mstari wa 7. Nani amepata? Second Corinthians chapter 7 verse 1. Musa usijali. Nikipenda kidogo nifike nyumbani. Narejesha makorona kwa maombi. Nikipenda tu kidogo nifike nyumbani. Sometimes kuna mambo inapiga mtu mpaka hata imani ya maombi inapotea. So usipokuwa real kama mtumishi, unakaa na mtu kama anaumia. Ni machungu. Second Corinthians chapter 7. Wakorintho wa pili sura ya 7. Mstari wa kwanza.
Nasoma kwa imani.
Yes.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Hey, kwa sababu tuko na hizi ahadi, wapenzi. Paulo anaita Wakorintho wapenzi wangu, wapenzi wangu, my dear, my lover. Oh. Anasema kwa sababu tuko na hizi ahadi, tujitakase mioyo yetu. Utakaso, amen. Utakaso, male unapita utakaso, kwa nyumba yako utakaso, male unalala utakaso. Utakaso ni jambo tofauti Bwana. Sema amen. Paulo anaambia Wakorintho tuko na ahadi hizi mbele zetu, na tujitakaze na tuwe wasafi ndani ya mioyo yetu. Mtu kama unakuwa msafi ndani ya moyo, unapiga hatua kwa madaraja ile Bwana anaweka mbele zako. Kama unapiga hatua ya usafi ndani yako, lile ambalo unaomba Bwana anakusikiliza. Ukipiga hatua ya usafi ndani yako, ukisema Bwana niko hapa, nasema kama mwanangu nimekusikia. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana mwanangu niko hapa, umeniita ndio, nimekusikia. Bwana anaangalia usafi. Hapa ndipo kuna shida. 95% ya wachungaji wanafuata watu walio na matoleo, hawafuati wale watu walio na mioyo misafi. Mimi nakwambia kwanza, ahadi yako na Mungu, kwanza upiga hatua uwe na moyo msafi. Ujiamini ya kwamba you are walking as a righteous person. Hapana fanya vitu unasema kwamba hati hakuna mkamilifu. Hiyo ni maandiko. Wakamilifu ndio watarithi ufalme. Kama ufalme huko, wakamilifu ndio watarithi. Mbona wewe usikubali kuwa mkamilifu? Soma mstari wa pili.
Tupeni nafsi mioyoni mwenu, hatukumdhulumu mtu yeyote, wala kumharibu mtu, wala kumkaribia mtu.
Ndio, hatukudhulumu mtu yoyote. Paulo anaambia Wakorintho, katika utumishi wangu mimi sijadhulumu mtu yoyote. Na Wachungaji wangu ambao niko nao wote Wakorintho, sikieni, hajawahi kaa chini na kudhulumu watu, wala hajawahi karimia mtu yoyote. Safi. Become a righteous person. Accept that you are on the glory. Jiamini uko ndani ya ufalme. Jiamini unakabilika. Jiamini uko na uwezo. Jiamini unatembea ndani ya pendo. Bwana Yesu asifiwe. Jiamini unatembea ndani ya pendo. Jiamini uko chini ya kongwa la upendo, ili Bwana wa majeshi akupiganie, Bwana wa majeshi akuonekanie, na Bwana wa majeshi akusimamishe. Kama uko ndani ya upendo, huwezi hata kutoka. Kama hujampenda Mungu, huwezi hata kuja kanisani hapa. Bwana asifiwe. Sema amen. Come on. Kuja hapa First Corinthians chapter 13. Ni hapo tu. Si mbali sana, ni hapo tu. Msomaji wangu ni hapo tu. Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Mungu anainua watu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Naona unahangaika sana. Hebu kuja hapa. Simama hapo. Sikia. Lazima ujikubali ukaa ndani ya pendo na umpende Mungu. Usimame na Mungu, utembee na Mungu. Mungu akuelekeze katika njia zako. Maisha tuko nayo ni kidogo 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 kidogo. Hey, chapter 13. 13. Soma verse 1 anasema.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Yes. Paulo anaambia Wakorintho, nijaposema kwa lugha za kibinadamu, lakini sina upendo, mimi ni shamba lenye leo leo tupu, hakuna kitu ndani. Utakaaje ndani ya zizi lile ambalo haugharimikii? Utakaaje ndani ya zizi lile ambalo hata hujui vile linajijenga? Utasemaje wewe uko chini ya mchungaji, mchungaji ule ambaye haujui na uelewi? Bwana asifiwe. Hapa ndio sema amen. Yes. Watu wanataka vipawa, lakini hataki kipawa cha kutoa. Watu wanataka vipawa, lakini hawataki vipawa cha kutunza. Watu wanataka vipawa, lakini hawataki vipawa vya kusimama. Sema amen. Kutoa ni kipawa. Ukitoka nyumba yako na matoleo na kanisani ni kipawa. Sio kwamba uko na, ni kipawa. Unaingia kwa simu unasema kwamba ninatuma hii kwa ajili ya kazi ya Mungu, ni kipawa. Kwa maana uko na kazi mingi na pesa. Ukisikia unasema, hey, itabidi nitoe nitafute ya kurudisha. Kipawa. Hey. Mstari wa pili tena.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Haijalishi na unatabiriwa, haijalishi unafanyiwa nini, lakini kama huna upendo wewe ni bure. Bwana asifiwe. Lazima ukubali ya kwamba wewe Bwana amekupa maono, lakini uko na upendo. Mtu kama anabarikiwa unasikia utamu. Mtu kama anabarikiwa kanisa, mtu kama anainuliwa unasikia vizuri. Sema amen. Ukisikia mtoto wa mtu anasema nimeenda mahali fulani, niko kwa attachment, You feel ni kama ni wako ndiye ameenda. Sema amen. Ukisikia fulani anasema ya kwamba nimekaa siku mingi bila kutoa mahari, lakini mwaka hii Bwana amenitendea mpaka nimepeleka ng'ombe 6 kwa nimeoa. Sikia ni kama kijana yako ndiye amepeleka. Huo ndio upendo. Pendo. Pendo. Watu wanataka unabii, anataka aone siri yako, lakini hataki kufuata upendo. Sema amen. Hataki kutafuta Mungu, na Mungu ni upendo. Kama huna upendo, wewe hauna Mungu. Sema amen. Ruka kuja hapo 14. First Corinthians chapter 14. Ni hapo tu karibu na wewe. Ukitoka 13 kuja 14. Yes. Soma ya kwanza.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni.
Woo! Fuateni upendo na kufuata sana karama. Yaani kuwa na upendo lakini mtafute vipawa. Mbona Bwana akatanguliza upendo? Bwana asiseme tu ya kwamba muwe na vipawa. Anajua vipawa ni vingi, lakini upendo unampenda Mungu mmoja. Lakini vipawa ni vingi. Ukinunua dawa unayo kwa mdomo, unatabiri watu, hiyo ni kipawa. Sema amen. Uko na nyoka nyumbani kwenu, mnarokota vitu watu wanaumia, hiyo ni kipawa cha kuroga. Uko na ushujaa wa kuroga mtu, kama ule mtoto kwa hospitali anajua tu mtoto mgonjwa, ameweka muhindi mpaka mtoto ameoza mdomo, hiyo ni kipawa cha uchawi. Lakini kama huyo mtu angekuwa na upendo, hangefanya mtoto jinsi alivyo. Sema amen. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Lakini ukienda kwa huyo mtu mwenye kufanya hiyo, amebatizwa, anaitwa Anastasia, anaitwa Margaret, anaitwa Anna, anaitwa sijui nani, ndio pia anaenda kanisani, tena amevaa nguo nyeupe mzuri, amevaa kitambaa chake kimegonga kichwa sawa sawa, lakini yeye anaangamiza huyo mtoto kwa sababu ako na kipawa cha kuangamiza. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Are you getting me? Fuateni upendo. Mkiona mzowana umejiona wewe. Ukiona huyu kijana Masiga hapa anasema alikuwa amekaa nje amerudi. Ukimuona Masiga mwambie ndugu yangu karibu ndani ya church. Ukiona Nuru pana sema na kuanga mpole, mwambie Bwana huyu naye ni mpole kama Musa. Bwana sifiwe. Pana kuwa mtu ambaye ni wa migawanyiko. Penda. Na baada ya kupenda vipaa vya Roho vinakuandama. Baada ya kupenda uimbaji unarudi. Baada ya kupenda ufalme unashuka. Baada ya kupenda baraka zako ambazo zimepotea zitarudi. Shangilia Yesu kidogo. Ndio. Baada ya 5. 14 kuja verse 6. 14 soma verse 6.
Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya kufundisha, au kwa njia ya ufundisho.
Bwana sifiwe. Sema amen. Sema amen. Paulo alipata Wakorintho wamepotelea ndani ya Roho Mtakatifu, lakini zile lugha ambazo wanaongea hao wote hawasikii. Wamekataa kuwahubiria Injili na kuambia kwamba tokeni ndani ya dhambi. Sasa wanapata mafunuo na ile mafunuo inawateka nyara, alafu wanafanya nini? Wanawafuata. Bwana asifiwe. Nikianza unabii hapa saa hii, kesho mtu anakuja na mwingine. Wacha nikwambie, kule kwetu mtumishi anaona, na wakati ninaona unabii ukishuka, Ninaongea na ndimi alafu napatiwa maono ninakupa. Sasa unafuata mafunuo, haufuati neno la Mungu. Unafuata nimetabiriwa na sijakupatia jambo la kukutoa katika ile msingi nimekutabiri. Sasa wewe unabaki ukijua ilitendeka namna hii namna hii, lakini sijakupatia njia na uwezo. Na ndio unaona makanisa imeshona, imeandikwa kuja utabiriwe. Mama akisikia kutabiriwa, mzee akisikia kutabiriwa, anasema ule mtu anafaulu kwa shamba, takwenda kujua amenifanyia nini. Anaambia mwingine kuja, twende tuambiwe huyu mtu alifanya nini. Sababu ya unabii. Lakini ukiambia mtu tafuta Mungu, tafuta usafi wa moyo, uwe na moyo msafi, umjue Mungu, utafute Mungu, usimame, Bwana kuondolee mapigo ulio ndani, Bwana kuondolee hii maisha uko ndani haipendezi. Mtolee Bwana na moyo msafi, naye Bwana kuinue. Mtolee Bwana na moyo msafi, naye Bwana kupandishe. Wewe unaona huyu mtu anakufinya, lakini wewe anakuambia wewe jana ulirogwa, ulifanywa namna hii, na unasema ndio ni ukweli, lakini hakupatii jawabu. Wewe unabaki na hiyo msingi ukiteseka, lakini hakupatii njia. Kwa maana sio wanabii wote wanaotoka kwa Bwana. Unabii ni dawa ya kushika watu katika makanisa. Unabii ni dawa ya kushika watu ndani ya makanisa, na unapata kanisa limeshona kwa sababu ya unabii, lakini ufalme wa Roho Mtakatifu hauko. Angalia ni dakika ngapi kama huyu mtoto anahudumiwa. Wale watu walianza ibada, kama tukianza kuombea huyu mtoto, wamemaliza ibada wameondoka. Praise God. Kwa maana ibada ni ya masaa mangapi? Huyu mtoto amekuwa more than 2 hours kama anafanyiwa deliverance. Watu wameomba wametoka, lakini ibada inaombewa. Watu hawataki mahali pana moto, watu hawataki mahali pana msingi, watu hawataki mahali pana ufalme, wanataka mahali pana kudanganywa. Nataka nimalize. Nataka nimalize. Fungua Luka. Fungua Luka. Fungua Luka 21. Tunasoma 21 mstari 1 2 3 4. Namaliza. Mchungaji wapate kama niko sawa. Luka 21. Soma mstari wa kwanza.
Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Akainua macho akaona matajiri wanaweka sadaka zao katika sanduku la hazina. Walipokuwa wakitoa, wamepanga laini. Yesu alikuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Do your thing spiritually. Sema amen. Akainua macho, wale tangulia kutazama kuona, aliona matajiri, watu walio na makampuni, watu walio na migodi. Unajua tuko na shida. Tuko na nini? Tuko na nini? Bwana asifiwe. Tuko na nini? Tuko na shida. Tuko na shida. Tuko na shida. Ati ukifungua kioski hapa kwa njia, alafu pige githeri, alafu watu wanunue. Amen. Alafu upate kitu kidogo kukupeleka huko town kuchukua mahindi. Ukija kupikia watu hapa, sasa unaona wewe ni tajiri. Eh? Na kuna watu wako na migodi, mining, migodi kutoka Naivasha mpaka huko, yeye peke yake ndiye manage ni mgodi wake na inachimbwa dhahabu. Sema amen. Hao ndio watu Yesu aliona kama wanakuja, watu wana manage mining. Bwana asifiwe. Be a person of integrity. Be a person of integrity. Kuwa mtu ambaye unajijua. Thank God. Bwana asifiwe.
Mungu amekupa miguu ngapi? Miguu nne, sio? Now, come in the church earlier, omba Mungu, rudi kwa nyumba yako kwa utulivu. Yaani umepatiwa mileage, umepatiwa nafasi ya kutembea kuja kanisani haraka. Hapana kuja unataka kuwapatake magari ingine, huu nimechelewa. Ulichelewa ukifanya nini? Bwana asifiwe. Yes. Shukuru Mungu kwa ile Mungu amekupa. Ambia Baba umenitendea, sema amen. Na vile umenitendea, nami naenda kuwa mwepesi kufanya kazi yako. Naenda kuwa mwepesi kusoma katika nyumba yako. Naenda kuwa mwepesi, hapana kujiweka katika daraja ya watu. Sasa unakaa hapa na hapa itavunjika bwana, utakaa wapi sasa? Mstari wa pili, akaona
Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
mjane mmoja maskini. Yes, sikia. Bwana asifiwe. And I'm against this particular. Hii kitu iko memene mmea ndani ya watu. Ati mjane kazi yake ni kusaidia. Bwana asifiwe. Amjui hiyo? Mpaka wachungaji wamefungua hazina ya wajane. Huyu alitoa alikuwa nani? Alikuwa nani? Mbona hakuenda kuambia Yesu nisaidie mimi? Wakati matajiri wanatoa utajiri wao, naye ametoka na umaskini wake senti ngapi? Senti mbili. Wanaweka naye pia anaweka. Hata sio nihubiri kitabu cha Elia na mwanamke wa Sarepta, mjane wa Sarepta. Na hiyo injili ikanijenga mimi kuweka watu katika msingi ambao unastahili. Kuweka watu katika msingi ambao unastahili. Sema amen. Bwana asifiwe. Akasema nini?
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Mjane maskini ametia uvumba kuliko wote. Bwana asifiwe. Niko na hakika kuambia kwamba niko na harambee, nataka kila mtu akue shilingi elfu ngapi? 5,000. Mimi najua God is doing through very small things. Vitu vidogo ndivyo Mungu anapandisha navyo mtu. Kwa maana vitu vidogo sisi watafanya nini? Tunagusa. Sema amen. Sisi wote vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vile ambavyo unafikiria kwamba sisi wote tunagusa. Na Baba anataka mahali pana umoja. Baba anataka mahali pako imani ya pamoja. Bwana anataka mahali pako na imani ya utulivu ya pamoja. Hawa watu wanafanyia pamoja. Hawa watu wanatembea kwa pamoja. Bwana anafurahishwa na ile jambo. Nisikia nikiwaambia kwamba niko na harambee, nataka kila mtu anisaidie shilingi 250. Ninachukua imani ya ule mjane. Sababu hapa kuna mjane kwa kazi, lakini 200 atapata. You know the mjane, jina mjane ni jina ambalo linahusishwa specific kwa mama waliopotoza wazee wao. But ukija kiroho, kuna watu wengi wamepoteza vitu zao, ni wajane na wanataka washiriki katika hii njia, hawawezi. Sasa wanasema wajameni, mchungaji kama ingesema hata tupate 500 500, hata mimi pia ningeparticipate. Mbona mchungaji ameweka tu 5,000? Lazima tutembee na imani ya mjane, imani ya ule mjane, imani ya ule mjane ambaye matoleo yake ilifanya mpaka Yesu Kristo, Mungu akawachia Roho Mtakatifu akashuka ndani ya Yesu Kristo akatabiri, akamwambia kwamba sikieni, huyu mwanamke ametoa kutoa kwa haki. Matendo yenu ambayo mnafanya kwa unyonge, wewe utaona. Bwana asifiwe. Sema amen. Usijaribu kujiona wewe ni mnyonge kama uko mikononi mwangu. Usijaribu kujiona wewe ni mnyonge kama uko mikononi mwangu. Usijaribu kujua wewe ni mnyonge, kwa maana mwanamke yule alikuwa mnyonge, na huyo ndio Mungu alisikiza matoleo yake. Sema amen. Mstari wa ngapi? Wa 4 wa mwisho.
Maana Hao wote waliotia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Ninajivunia nyinyi kwa sababu mnajinyima. Sema amen. Nilikuwa nikiongea na watu waniambia, mchungaji, wacha Bwana atende. Neno wacha Bwana atende inamaanisha mchungaji, mimi mwenyewe sina uwezo, lakini wacha mapenzi ya Bwana ifanye nini? Bwana asifiwe. Unaweza kuona mtu anaendesha gari, lakini ndani moyo na hii mafuta ikiishia hapa katikati nitafanya nini? Hebu shangilia Bwana kidogo. Shangilia Bwana. Eh? Weka watu katika ratili ile watu wote wanaingia ndani. Kwa maana hao watu wako kwa ajili ya kuwaongoza. Wanataka kusikiza wewe. Wanataka mwongozo kutoka kwako. Wanataka Mungu atumie wewe kuwabariki. They demand God to use you to bless them. Amen. Yes. Mungu atumie wewe kuwabariki. We, ukifanya vitu hapana fanya kwamba uko nao wako nazo, hapana. Fanya vile vitu wako na uwezo wa kufikia. Oh. Amen. Fanya vile vitu ambavyo wako na uwezo wa kufikia. Niliposema hapa kulikuwa na wale walikuwa na uwezo wakafikia. Niliposema kule nje kulikuwa na wale uwezo wakafikia. Leo nimesema hapa kuna wale wako na uwezo wamefikia mahali ambapo itafikia tena, bado kuna Mungu ataelekeza wengine tena watashikia pale wanafikia. Bwana asifiwe. We move as a church, we move as a fellowship, we move at one person, we move under one glory. Pastor, Bwana kubariki, Bwana kuinue sana na ufanye bidii. Sema amen. Hebu shangilia. Tulikuwa na Pastor Pamela, leo tulikuwa na Pastor Eunice. Sema amen. Na hivyo ndivyo, that's what we call mentoring. I mentor you. I mentor you. Kesho hujui utaishi wapi. Utasikia tu huyu mwanamke anahubiri kuliko sisi hapa. Anasema huyu ni pastor wetu. Na inakuwa namna hiyo. Pastor Eunice, kuja utuombee kwa nyumba, unaenda. Na ukienda ukiomba kesho, Pastor, Bwana asifiwe. Haki Mungu ametenda, unasema haleluya. Kumbe Mungu anatenda. You must be mentored. Amen. You must be mentored. So Bwana wa Yesu awabariki, Bwana awatakaze. Nimefurahia kwa kazi ile ambayo mliyatenda. Na moyo wangu uko na furaha. Na kwa sababu moyo wangu uko na furaha, nataka niwaachilie mapema, nanyi muende mkule vitu kwa nyumba mapema. Wenye kuenda kazi waende kazi, wenye kustarehe kwa nyumba wastarehe kwa nyumba, wenye kubaki na mimi hapa wabaki na mimi. Sema amen. Bwana asifiwe.